Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Tunasikia leo shahidi wa leo ni Goodluck ambaye nadhani kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa ya Adamo tulimshuhudia pia akiwepo hapo mahakamani anatoa ushahidi. Nilikuwa najaribu kupitia ushahidi wake ambao alitoa wa kipindi kile, nitakuja kuzungumza baadaye, lakini naona wakili msomi Baba Mwita kama yupo kwenye simu hivi.
Kaka Mhere, nimemaliza simu, nimemaliza.
Okay, sawa. Karibu sana wakili msomi na Baba Mwita, utueleze kuhusiana na hichi ambacho tumekisikia, kina maana ipi kwa mantiki ya kisheria?
Asante sana kaka Mhere, nilikuwa natoka na kuingia, lakini kinachosemwa sasa hivi kama mmefuatilia ile trial within a trial, wakati nani kwenye ile kesi ndogo, yani kesi ndogo ndani ya kesi kubwa inayomhusu Adamo, ile ya maelezo ya onyo, tuliona shahidi huyu alikuja tena mahakamani kutoa ushahidi. Kwa hiyo watu wengi labda na kuna mtu ameniuliza hapa kwa nini Goodluck anatoa ushahidi mara mbili. Labda tu nijibu kwamba kunapokuwa na trial within a trial, basi ile kesi kubwa ya msingi inakuwa inasimama. Kwa hiyo mashahidi ambao wako kwenye trial within a trial kwa namna moja au nyingine, yani hawahusiki na kesi hii kubwa, nikiwa na maana kwamba kitakachosemwa kule kitaamuliwa kwenye hiyo kesi ndogo, kesi ikafungwa ikamalizika, basi haimaanishi kwamba shahidi hao hata kama wanahusika kwa mfano kwenye kesi kubwa hii, basi hawatatoa ushahidi. Kwa hiyo na kama mmesikiliza sasa hivi, mimi nilikuwa sina haja sana ya kusikiliza kwa sababu haya maelezo alishayatoa ushahidi katika trial within a trial. Lakini kama alivyosema dada Rosie, kinachofanyika ni examination in chief, kwamba tumeona huyu ni shahidi wa 11 ambaye ameletwa na upande wa mashtaka kuja kutoa ushahidi dhidi ya Mheshimiwa Mbowe na hawa vijana. Na kama mmesikiliza shahidi wa amini wakili wa upande wa mashtaka alianza kumuuliza kuanzia siku ya tarehe 4. Kwa hiyo siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2020 ndio ile mikakati ya kuwakamata hawa watu ambao ukamataji ulifanyika siku moja baadaye, siku ya tarehe 5. Kwa hiyo siku hiyo ndio siku ambayo mikakati ilianza kama alivyoanza kueleza kwamba walitoka wakakubaliana wakaenda sijui Usa River na wakafanya ukamataji siku ya tarehe 5. Kwa hiyo mawakili wetu sasa wa utetezi wa kaka yangu Peter Kibatala na jopo lake ni kwamba wanasikiliza kwa makini sana, yani wanasikiliza kwa makini kweli kweli, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba walikuwa watu 6, yani wale wakamataji watano na mmoja alikuwa dereva wa huyo kiongozi wao. Kwa hiyo kama kulikuwa na shahidi mmoja wao, yani mashahidi wote hao itabidi waje kutoa ushahidi, ila kinachotakiwa kifanyike angalau wanachokisema kwamba kiwe kinafanana. Lakini ikitokea kwa mfano kama sasa hivi na mmeona wakili wa serikali anamuuliza mlipanda gari gani, lilikuwa la nani, la aina gani, alafu kwenye cross examination shahidi huyu huyu akisema kitu kingine, huo ndio utata. Yani kama alisema alipanda pickup alafu baadaye anasema tulipanda taxi, akiulizwa na Kibatala, huo ndio utata ambao unajenga maswali na mahakama inakuwa inafikiria kidogo kwamba kinachosemekana ni ukweli au la. Kwa hiyo bila kuingilia kabisa kinachoendelea mahakamani, kwamba hichi kitu tumeshakisikia, shahidi amejenga foundation namna ambavyo walianza kazi, wakaenda wakafanya upelelezi, wakaenda siku wamekamata kesho yake, wakawatoa wakapeleka kituoni. Kwa hiyo na kati wakili wa mashtaka anamuongoza alikuwa anajitahidi sana kwamba shahidi huyu azungumzie ile misingi ya kisheria, yani zile taratibu. Kwa hiyo kama wali issue certificate of seizure ambacho nadhani dada Rose amesema hawakukitaja siku mimi nilitoka, lakini hapo tutajua hapo baadaye kaka zetu sasa wakiingia. Kama dada Rose amekiona basi nadhani sio nadhani kwamba mawakili wetu wasomi nao wamekiona pia, na mtaona kwenye cross examination ni namna gani watafanya haya maswali, lakini amemjaribu tu kumuongoza kuweza kuonyesha kwamba alifuata taratibu ambazo anatakiwa kisheria kuzifuata. Kwa hiyo sasa ni hichi anachokisema kama ni cha kweli au la, tutakiona kwenye cross examination. Kwa hiyo naomba tu niishie hapo ili nisije nikaharibu mambo ambayo yataendelea hapo baadaye, lakini so far ni hiyo examination in chief na nadhani bado hawajamaliza na wataendelea mpaka tutakuja hatua nyingine. Nashukuru sana, asante.
Asante, tunakushukuru sana wakili msomi Baba Mwita, asante sana kwa ufafanuzi huo. Lakini Baba Mwita, kama na kumbukumbu vizuri, nitaomba ni ili swali nililete kwako hapo. Yule mama muuza mbege ambaye naye alikuja kutoa ushahidi kipindi kile, nadhani ilikuwa ni trial within a trial. Kwa hiyo na yeye kwa sababu alikuwa shahidi ambaye alikuwa anashuhudia wakati wa kuwachukua maelezo na kuweza kusizi zile mali walizokuwa nazo, kwa maana hiyo bunduki ambayo bastola hiyo ambayo tunaona yenyewe inakuja kutumika kama kielelezo cha ushahidi. Kwa hiyo naye tutegemee pia kumuona kwenye hii kesi kubwa pia naye akija kama shahidi.
Kama yupo kwenye committal bando anakuja kama shahidi ndio, kwa sababu haya masuala ya trial within a trial, hizi kesi ndogo ni vitu ambavyo havijapangwa katika hatua ya awali, yaani kwamba nani upande wa mashtaka wanasema upo uwezekano, lakini trial within a trial mara nyingi inatokea wakati kunakuwa na pingamizi kubwa sana la kupokea kwa mfano ushahidi mahakamani. Kwa hiyo mawakili wa nani wa utetezi wanapoona kwamba no, ushahidi huu labda haujakidhi vigezo, kwa mfano mtu aliteswa akatoa maelezo ya onyo, basi ndio wanaiomba mahakama waingie kwenye trial within a trial, na wakikubaliana na upande wa serikali basi mahakama inasimamisha kesi kuu. Kwa hiyo kama watu hawa walikuwepo kwenye listi ya nani ya kwenye committal bando kwamba watatoa ushahidi kwenye kesi hii kubwa, basi wakatoa, ukifika itabidi wanatakiwa kisheria waje kutoa ushahidi huu. Kesi ya trial within a trial ni kitu tofauti kabisa na kesi kubwa, ile ilishafungwa, hilo swala limeshaisha. Kwa hiyo idadi ya mashahidi itaendelea kadri ambavyo kesi kubwa nayo itakuwa resumed, yani itaanza kusikilizwa tena baada ya kusimamishwa. Na huyo dada unayemtaja kwenye kesi hii ni kweli anahusika katika wakati wanakamatwa, yeye ni mmoja wa shahidi, nadhani anaitwa, kuna mmoja anaitwa Esther, mwingine anaitwa Anita kama nakumbuka majina yao. Kwa hiyo hao tutawaona wanakuja sasa kutoa ushahidi kwenye kesi yenyewe ya msingi ambayo inaendelea kusikilizwa sasa hivi. Asante.